Tunamkirimu mgeni vipi? Kwa kitu gani? Ibn Uthaymeen anasema falyukrim jara walam yaqul mathalan bi'ita'i ad-darahim au as-sadaqa au al-libas au ma ashbaha dhalika. Mtume SAW hakusema mkirimuni jirani yenu kwa kumpa pesa, sadaka, nguo na vinginevyo, bali Mtume ni mfasaha akasema mkirimu. Ibn Uthaymeen anasema kila kitu kwenye sheria kimekuja hakikulenga kitu, kinarejelea kwenye urf, kwenye ada. Mashairi ya kaiba katika mashairi ya fiqh, wa kullu ma ata wa lam yuhaddad bishar'i kalhirzi fa bilurfi ihtid. Kila kitu ambacho kimekuja kwenye sheria hakikulengwa, sheria haikukilanse, basi rudilieni kwenye mazingira na ada, mnakishikilia vipi? Anaendelea kusema Sheikh Ibn Uthaymeen, fajaru alfaqir rubama yakunu ikramuhu biraghifi khubz. Tofautisha jirani yako, huwa inaweza kuwa ni fakiri, kumbe kumkirimu kwa chakula ndio inafaa, lakini anza kuwa jirani yako ni tajiri, ye chakula hakihitaji, huenda anahitaji tu vitu vyenye havipo kama Ulaya. Utana jirani yako Ulaya anakumbuka sana chapati, dagaa, anakumbuka maandazi, sambusa, anakumbuka bajia. Ye ana vyakula, nyama anazo usiku na mchana, kila siku laidi kwake. Mkirimu kile kitu ambacho kiada atafurahia shehe. Kwa hiyo tofautisha jirani utamkirimu vipi kutokana na mazingira yake.